Historia fupi ya marehemu Mzee Hassan Mohamed Wakasuvi, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tabora Isesele. Kuzaliwa. Marehemu Mzee Hassan Mohamed Wakasuvi alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 1954 katika kijiji cha Mabama, kitongoji cha Marumba. Elimu. Shule ya msingi Kilwa Masoko kuanzia Januari hadi Disemba 1962. Shule ya msingi Mabama kuanzia mwaka 1963 hadi mwaka 1965. Mwaka 1966 alichaguliwa kwenda shule ya kati Chabotwa Middle School. Ndoa. Katika maisha yake amebahatika kufunga ndoa na wake watatu kwa nyakati tofauti. Mwaka 1979 alifunga ndoa yake ya kwanza. Kwa bahati mbaya mke wake wa kwanza alifariki mwaka 1981. Mwaka 1983 alifunga ndoa yake ya pili. Kwa bahati mbaya mke wake alifariki mwaka 2016, na mwaka 2022 alifunga ndoa yake ya tatu ambaye amemwacha mjane. Kazi. Marehemu aliajiriwa na kiwanda cha kuchambua pamba Nyabiti Jineri kilichopo mkoani Mwanza, wilaya ya Kwimba. Mwaka 1971 alirudi nyumbani Tabora kumuuguza mzazi wake marehemu Mzee Mohamed Karunga. Pamoja na kumwendelea kumuuguza mzazi wake, alijishughulisha na shughuli mbalimbali za biashara ikiwa ni kuuza embe na samaki. Mwaka 1979 aliajiriwa kama afisa mtendaji katika kata mbalimbali zikiwemo Upuge, Ibili na Itetenya. Mwaka 1987 aliteuliwa kuwa afisa tarafa akihudumu katika tarafa za Puge na Nyasa wilayani Nzega hadi mwaka 1992. Uongozi. Mwaka 1968 alipokuwa scout alichaguliwa katika nafasi mbalimbali zikiwemo First Patrol Leader hadi cheo cha Scout Master, na hivyo nafasi hiyo ilitokana na umahiri wake katika kupika chakula juu ya miti alipokuwa scout wa kawaida. Mwaka 1975 alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa Tani Youth League ya Tabora vijijini hadi mwaka 1992. Mwaka 1984 hadi mwaka 1989 alichaguliwa kuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa CCM kuwakilisha mkoa wa Tabora. Mwaka 1992 alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa CCM wilaya ya Tabora vijijini hadi mwaka 2002. Mwaka 2006 alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama cha ushirika WETCO. Mwaka 2007 alichaguliwa pia kuwa makamu mwenyekiti wa chama kilele cha wakulima wa tumbaku Tanzania, yani APEX. Mwaka huo huo alichaguliwa kuwa mjumbe wa bodi ya wakulima wa tumbaku kanda ya Afrika. Mwaka 2007 alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa CCM na mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu. Mwaka 2016 alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa bodi ya tumbaku Tanzania, yani TTB. Mwaka 2018 hadi sasa ni mjumbe wa bodi ya ushauri wa wafugaji wa nyuki. Mwaka 2022 alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa CCM na mjumbe wa NEC na mjumbe wa kamati ya usalama na maadili ya CCM Taifa. Ziara na mafunzo. Mafunzo ya siasa na uongozi nchini Urusi mwaka 1985, ziara ya mafunzo nchini Denmark mwaka 1986. Ugonjwa. Tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2024 akiwa ofisini akisubiri ugeni wa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi taifa, ghafla alijisikia vibaya na kukimbizwa hospitali ya mkoa wa Kitete, ndipo mauti akamkuta. Kwa mujibu wa taarifa ya madaktari, alipatwa na shinikizo la moyo. Mwisho, marehemu katika uhai wake alijaliwa kupata watoto 9, wanaume 4, wanawake 5, wajukuu 25 na vitukuu 6. Shukrani. Familia ya marehemu inawashukuru sana viongozi wa chama na serikali Kwa juhudi kubwa za haraka zilizofanyika kumkimbiza mzee wetu hospitali ili kuokoa maisha yake. Pia shukrani nyingi ziende kwa madaktari na wauguzi wa hospitali ya Kitete wote waliojaribu kuokoa maisha ya baba yetu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Allahu Akbar.